Hear about the Holy Spirit,
Wanamchukua katika mfumo wa kunena kwa lugha tu,
they take him as a means of speaking in tongues only.
kwamba ukisikia neno Roho Mtakatifu
That when you hear the word the Holy Spirit, there is speaking in tongues.
hapo kuna kunena kwa lugha. Hapana.
No.
Kunena kwa lugha ni sehemu tu,
Speaking in tongues is just a portion.
ni sehemu tu, tena ni karama tu ambayo hutolewa na huyo Roho Mtakatifu, miongoni mwa karama nyingi tu
It is just a part. And it is only a power which is given by the Holy Spirit amongst many powers,
ambazo huenda tupata nafasi tutajifunza kidogo.
which if we may get a chance, we might learn.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kwa hiyo tunapomjadili huyo Roho Mtakatifu,
So when we speak about the Holy Spirit, so that we may know him, so that when he is within us,
ili tumfahamu, ili anapokaa ndani mwetu tuweze kujua namna kukaa naye,
we may know how to stay with him.
tumfahamu, kwa sababu anazo tabia zake.
We should understand, because he has his behaviors.
Tusipojua namna kubeba tabia zake,
If we do not know how to carry his behavior, he will not dwell in us.
hatakaa ndani mwetu. Na je, kazi zake ni nini?
And what are his tasks?
Anapokaa kwetu, kazi zake ni nini?
When he dwells in us, what are his tasks?
Shughuli zake ni nini?
What are his acts?
Je, kuna umuhimu wa huyu Roho kukaa ndani mwetu?
Is there an importance of the Spirit to dwell in us?
Kuna umuhimu wa huyu Roho Mtakatifu akae ndani mwetu?
Is there an importance of the Holy Spirit to dwell in us?
Kuna umuhimu aishi kwetu?
Is there an importance for him to live in us?
Je, asipokuwepo kwetu tutakosa nini?
If he is not there with us, what will we miss out?
Tutakosa nini?
What are we going to miss out?
Haya ndio mambo ambayo tunaenda kuyajadili na kuyafuatilia
These are the things we are going to discuss and follow up
miongoni mwa yale mengi ambayo tutajifunza siku ya leo.
amongst many which we shall learn today.
Na na imani kuna mtu mmoja atabarikiwa,
And I believe there's a person who is going to be blessed.
kuna mtu mmoja atafunguliwa.
There's a person who is going to be delivered.
Na imani ni wewe.
I believe it is you.
Kama ni wewe, mpigie Yesu wangu makofi na vigelegele.
If it is you, clap for my Jesus and shout for him.
Kitabu cha Yohana 14,
The book of John 14,
ule mstari kuanzia ule mstari wa 12.
from verses 12.
Kuna maneno ambayo tunayapata ambayo yanatoka kwa Yesu Kristo mwenyewe.
There are words we get which are from Jesus Christ alone.
Kumbuka unaposoma Yohana 14 hapo mstari wa 12 na kuendelea,
Remember, if you read the book of John 14, verses 12 and so on,
au tuseme Yohana 14 na kuendelea, 15 na kuendelea,
or let us say John 14 and so forth,
ni maneno mengi, ni maneno ambayo Yohana alinukuu, alitoka kwa Yesu
many of the words are the words that John quoted from Jesus
siku chache kabla Yesu hajaondoka kwenda mbinguni.
a few days before Jesus was taken to heaven.
Na maneno mengi haya ni ya kufinalize, kumalizia au kuhitimisha,
And many of these words are finalization,
ambao Yesu alikuwa anaweka mambo sawa kabla hajaondoka kwenda kwa Baba,
where Jesus was setting things right before he went to the Father, to give it to the disciples,
kukabidhi wanafunzi, kukabidhi jukumu kwa watumishi wa Mungu, kuwatuma kama yeye alivyotumwa
to give the works to the ministers of God, to send them the way he was sent.
kwenye Yohana 17, kuwatuma kama yeye alivyotumwa, kuwapa maelekezo kama alivyowapa maelekezo, kuwapatia umoja kama yeye alivyo na umoja, kuwapa nguvu katika roho kama yeye alivyo na nguvu.
In John 17, to send them the way he was sent, to give them directions as he did, to give them unity the way he was united with God, to give them power in the Spirit as the way he has the power.
Na Yohana 14 kuanzia ule mstari wa 12 tunamwona Yesu tena akiongea maneno
In John 14 from verses 12, we see Jesus speaking of words,
akisema, amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
saying this: I tell you the truth, anyone who has faith in me will do what I have been doing. He will do even greater things than these, because I am going to the Father.
Yesu anaongea maneno ya mwisho, anaelezea, anasema yeye anaondoka,
Jesus speaks the last words. He says he is living.
anaondoka, anaenda kwa Baba, na anaachilia nafasi kwa kazi alizokuwa anazifanya.
He is going to the Father. And he gives a chance to the works he had been doing.
Anasema hizi kazi sasa, yeye atakayeniamini atazifanya hizi kazi.
He says, these works now, he who will believe in me will do the same works.
Ndio anasema na kubwa kuliko hizi atafanya, kwa sababu Yesu sasa anasema yeye anaondoka, anaenda kwa Baba.
Yes. He says, and greater than those he shall do. Because Jesus now, he says, he is living. He is going to the Father.
Anasema nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
And he says, if you ask anything in my name, that I will do so that the Son may bring glory to the Father.
Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya.
You may ask me for anything in my name and I will do it.
Anasema mstari wa 16, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele, hata milele, kwamba huyo hataondoka.
He says in verse 16, and I will ask the Father, and he will give you another counselor to be with you forever, forever, that he will not leave, though I have left, but he will not leave.
Japo mimi nimeondoka, lakini yeye hataondoka. Nitamwomba Baba amlete kwenu, atakuwa ni msaidizi, akae pamoja nanyi, akae pamoja nanyi.
I shall ask the Father to bring him to you. He shall be a counselor. He shall stay with you, so that he may stay with you.
Na anasema hata milele.
And he says till forever.
Hata milele.
Till forever.
Huyu msaidizi ambaye Yesu anasema nitamwomba Baba,
This helper, who Jesus says he will ask the Father,
hajamtaja jina kwenye mstari wa 16, lakini kumbuka ametaja kazi yake kwamba atakuwa msaidizi, atakuwa msaidizi, na kwamba atakuwepo kwa muda gani, kwamba milele na milele atakuwepo, atakuwa pamoja nanyi.
he hasn't mentioned the name in verse 16. But remember, he has stated his works, that he will be the helper. He will be the helper. And that at what time will he be there? That forever and ever he will stay. He shall be with you.
Ule mstari wa 17 anamtaja jina lake, anasema ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, wala kwa kuwa hamuoni wala hamtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani mwenu.
Verse 17. He mentioned his name. The Spirit of truth, the world cannot accept him because it neither sees him nor knows him. But you know him, for he lives in you and he will be with you.
Anasema sitawaacha ninyi yatima,
He says, I will not leave you as orphans.
naja kwenu, naja kwenu,
I will come to you. I will come to you.
naja kwenu,
I will come to you.
naja kwenu.
I will come to you.
Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu.
I will not leave you as orphans. I come to you.
Sasa leo ndo tunaenda kwenye kiini cha kujua ukweli.
Today we are going to the roots of knowing this.
Yesu anasema naondoka, naenda kwa Baba.
Jesus says he's leaving, he's going to the Father.
Nitamwomba Baba alete msaidizi, naye atakuwa ni Roho wa kweli, hatawaacha milele na milele.
I shall ask the Father to bring a helper, and he shall be the Spirit of truth. He will not leave you forever and ever.
Naja kwenu, naja kwenu.
I will come to you. I will come to you.
Kuna uhusiano gani kati ya Yesu na Roho Mtakatifu?
What is the relationship between Jesus and the Holy Spirit?
Kuna uhusiano gani kwa huyu anayeondoka na huyu anayekuja kwenu?
What is the relationship with the one who is living and the one that is coming to us?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kuna mtu uko tayari kukaa na mimi kidogo kwa dakika kadhaa, tukizama na kuelewa ukweli siku ya leo, kwa sababu maandiko yanasema ukweli utatuweka huru.
Is there a person who is ready to stay with me for a few minutes? Getting deeper and understanding the truth today. Because the scripture says the truth will set us free.
Tukifahamu ukweli tutakuwa huru.
If we know the truth, we shall be set free.
Kuna watu ambao wameteswa na maroho miaka nenda rudi, leo wakijua ukweli watakuwa huru.
There are people who have been persecuted by spirits. Yes. Today, if they know the truth, they will be set free.
Kuna watu ambao wamehangaishwa kwenye maisha yao, leo wakijua uhuru watakuwa kweli.
There are people who have been troubled in their lives. Today, when they know the truth, they will be set free.
Wakijua ukweli watakuwa huru.
Today, when they know the truth, they will be set free.
Piga Yesu makofi na vigelegele.
Clap and shout for Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sikia anasema hivi mstari wa 19.
Listen, he says this in verses 19.
Bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai.
Before long, the world will not see me anymore, but you will see me because I live, you also will live.
Siku ile nyinyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu.
On that day, you will realize that I'm in my Father, and you are in me, and I'm in you.
Sikia sasa. Yesu anaongea kuhusu Roho Mtakatifu.
Jesus speaks about the Holy Spirit.
Anasema akija atakaa ndani mwenu.
He says when he comes, he will dwell in you.
Anasema sasa mimi mtanitambua, mtaniona.
He says, now you will know me. You will see me.
Bado kitambo kidogo tu sana, ulimwengu hautaniona mimi, lakini nyinyi mtaniona mimi, kwa sababu mtakuwa hai na nyinyi pia mtakuwa hai.
For a few moments, the world will no longer see me, but you will see me because I will be alive, and you will be alive too.
Kumbe kuna ulimwengu ambao Yesu anatupeleka sasa, ambapo kuna uhai katika ulimwengu wa roho, ambapo sisi sasa tutamuona Yesu katika ulimwengu wa roho, tutakuwa hai pamoja naye katika ulimwengu wa roho, ambapo wengine watasema wewe utaanguka kibiashara, wewe hautaanguka kwa sababu wewe uko hai kibiashara, kwa sababu unaye Yesu ambaye utakuwa unamuona, utakuwa unamuona.
There is a realm that Jesus takes us now, where there is life in the spiritual realm. Where now we will see Jesus in the spiritual realm, we shall be live with him in the spiritual realm. Where others will say you will fall in business. You will not fall because you are alive in business. Because you have a Jesus that you can see. You will see him.
Wanaposema ameanguka, wewe utamuona Yesu.
When they say it is your downfall, you will see yes, Jesus.
Wao hawatamuona, lakini wewe utamuona.
They will not see him, but you will.
Wao hawatamtambua, lakini wewe utamtambua.
They will not acknowledge him, but you will.
Kwa sababu anasema huyo Roho atakayekaa ndani mwenu anakuja anajieleza zaidi, anasema yeye Yesu atakuwepo ndani mwa Baba na pia atakuwa ndani mwako wewe, na wewe pia utakuwa ndani mwake yeye.
Because he says the Spirit that will stay with you. He says this clearly and says, Jesus will be in the Father, and he will be in you too, and you will be in him.
Kwa hiyo utamtambua.
So you shall acknowledge him.
Oh Bwana Yesu asifiwe.
Oh, praise Jesus.
Oh Bwana Yesu asifiwe.
Oh, praise Jesus.
Ndio maana ninapoongea kuhusu Roho Mtakatifu mara nyingi naguswa sana.
That is why when I speak about the Holy Spirit, at many instances I'm touched.
Naguswa kwa sababu wengi hawamfahamu Roho Mtakatifu.
I'm touched because many do not know the Holy Spirit.
Lakini na imani leo utakapomtambua utatembea kifua mbele, hutaogopa chochote.
But I believe today if you acknowledge him, you shall walk with both. You shall not be afraid.
Utajua tunaye msaidizi tuliyepewa na Yesu, tuliyepewa na Baba.
You will know that we have a helper given to us by Jesus. We have the one given to us by the Father.
Kwa sababu Biblia inasema hataongea ya kwake, bali ataongea yale ya Baba ambayo ni ya Yesu Kristo.
Because the Bible says he will not speak what is his, but he will speak which is of the Father, which is of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Mpigie sote makofi na vigelegele.
Clap and shout for Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Pigie tena Yesu makofi na vigelegele.
Amen. Clap for Jesus once again.
Nataka uelewe, ndio maana tunapoongea kuhusu kanisa la Mungu tunaongea kuhusu Roho wa Mungu.
I need you to understand. When we speak about the church of God, we speak about the Spirit of God.
Roho wa Mungu.
The Spirit of God.
Mara nyingi watu hawaelewi hili.
At many instances, people don't understand this.
Nimeona watu wengi wanapambana na makanisa.
I've seen many people hustle churches.
Wengine wanasema nafunga hilo kanisa, naondoa hilo kanisa.
Others says, I'm going to close that church. I remove that church.
Hapana, nataka uelewe, kanisa huwezi ukaliondoa wala ukapambana nayo.
No, I need you to understand. You cannot remove a church or fight with it.
Utakufa kabla hujaliondoa.
You will die before removing it.
Utazikwa kabla hujaliondoa.
You shall be buried before you remove it.
Kwa sababu ni Roho Mtakatifu ndiye anayenena ndani ya kanisa.
Because it is the Holy Spirit that speaks in the church.
Yesu anasema yeye yuko hai na nyie mko hai, na huyo Roho atakaa ndani mwenu, kwa sababu yeye atakuwepo ndani mwa Baba na Baba atakuwepo ndani mwake, na nyinyi pia atakuwepo ndani mwenu.
Jesus says he is alive and you are alive. And the Spirit will dwell in you because he is in the Father, and Father will be in him, and you too, he will be in you.
Pigie Yesu wetu makofi na vigelegele.
Clap for our Jesus and shout for him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kumbuka, tunataka tuelewe nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu.
Remember, we need to know the power and ability of the Holy Spirit.
Ni vema tumtambue kwanza.
It is good for us to acknowledge him first.
Usipomtambua Roho Mtakatifu hauwezi ukamuelewa na huwezi ukajua yuko ndani mwako.
If you do not acknowledge the Holy Spirit, you cannot understand him. You cannot know if he's in you.
Hallelujah.
Amen.
Utaishia tu kuamini kama wanavyoamini wengine kwamba Roho Mtakatifu akija unanena kwa lugha, wakati sio sehemu, ni sehemu tu ya kazi yake, bali ana sehemu kubwa sana ndani mwako na kazi nyingi sana ndani mwako ambazo ukielewa leo, kuna mtu mmoja utafanikiwa, kuna mtu mmoja utabarikiwa.
You shall end up believing as others believe that when the Holy Spirit comes by, you will speak in tongues. Whilst it's just a portion of his work, he has a great portion in you and a lot of tasks in you, which when you understand today, there's a person who is going to succeed. There's a person who is going to be blessed.
Unaweza ukawa uneni kwa lugha, lakini ukawa unanena katika mafanikio.
You may be not speaking in tongues, but you may be speaking in success.
Unaweza ukawa uneni kwa lugha, lakini ukawa na mibaraka kupitia Roho Mtakatifu huyo huyo.
You may not speak in tongues, but you may have blessings through the same Holy Spirit.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Roho Mtakatifu ni nani?
The Holy Spirit, who is he?
Ni nafsi iliyo hai.
It is a soul that is alive.
Namba moja ni nafsi iliyo hai.
First, it is a soul that is alive.
Roho Mtakatifu ni kama mtu.
A Holy Spirit is like a person.
Usije ukamchukua kama unavyoona roho zingine mnavyotaja.
Do not take him as other spirits you talk about.
Hapana, ni kama mtu.
No, he is like a person.
Anasimama katika nafsi kama wewe unavyosimama katika nafsi.
He stands in a soul the way you stand with your soul.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ndio maana ukija kwenye Biblia ya Kiingereza
That is where when you get to the English version of the Bible,
utakuta wanamtambulisha kama he,
you will find them acknowledging him as a he, as he, not an it.
kama he sio it. Na ukija kwa Kiswahili utakuta pia wanamtambulisha kama yeye,
And when you come to the Swahili version, you will find them acknowledging him as him.
kama yeye. Kwa nini? Kwa sababu ni nafsi.
Why? Because it is a soul.
Kama wewe ulivyo ndivyo alivyo.
As you are, he is the same.
Nataka leo uweze kumtambua Roho Mtakatifu.
I need you to acknowledge the Holy Spirit today.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kwa sababu Roho Mtakatifu ni nafsi kama wewe ulivyo.
Because the Holy Spirit is a soul as you are.
Kama unavyoongea, unavyotembea, unavyofanya shughuli zako, ndivyo Roho Mtakatifu alivyo.
The way you speak, the way you walk, the way you do your tasks. That is how the Holy Spirit is too.
Kumbuka, anayo hisia kama ulivyo na hisia.
Remember, he has feelings the way you have to.
Anachukia kama unavyochukia.
He is angered the way you are.
Anahuzunika kama unavyohuzunika.
He is sorrowful. He's sorrowful like you are.
Watu wanaweza wakamchosha,
People may get him tired.
wakamkosesha,
They may do wrong before him.
wakamtia hasira, akachukia kama wewe ulivyo.
They may anger him. And he gets angered as you are.
Ananena, anaongea kama ulivyo.
He speaks and talks as you are.
Hallelujah.
Amen.
Anatembea kama ulivyo.
He walks like you do.
Anaimba Anafanya kazi kama unavyofanya kazi.
He sings. He works as you work.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Anayo nia kama ulivyo na nia.
He has a will like you do.
Ana upendo kama ulivyo na upendo.
He has a love like you do.
Ana mawasiliano kama ulivyo na mawasiliano.
He has communications like you do.
Roho Mtakatifu ana ushuhuda, anaweza akashuhudia jambo kama unavyoshuhudia,
The Holy Spirit has a testimony. He may testify as you do.
akashuhudia na tukio kama unavyoshuhudia.
He may testify on an event as you do.
Yeye ni mwalimu, anaweza akafundisha kabisa,
He is a teacher that can teach completely.
na pia anaomba kama unavyoomba.
And he also prays like you do.
Anaomba kama unavyoomba.
He prays like you do.
Kama unavyoomba kwa Mungu, ndivyo na yeye pia anaomba Roho Mtakatifu.
As you pray before God, that is how the Holy Spirit prays too.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Unaweza kumpiga Yesu makofi na vigelegele.
Can you clap for Jesus and shout for him?
Kwa hiyo tutafuatilia mambo muhimu niliyokutajia kuhusu tabia za Roho Mtakatifu.
So we will follow up the important things I have mentioned about the character of the Holy Spirit.
Baada ya kujifunza tabia na mwenendo wake,
After learning about his character and behavior, you shall have an idea about him.
utakuwa na idea juu yake. Sasa tutaingia ndani ya nafsi yake katika utekelezaji.
Now we shall get into his soul in acting, and I shall be finished with today's sermon.
Alafu nitakuwa nimemaliza somo la leo. Nitaingia kwenye unabii wako.
I shall get you your prophecy.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Mpigie Yesu wetu makofi na vigelegele.
Clap and shout for Jesus.
Mpigie tena Yesu wetu makofi na vigelegele.
Clap and shout for Jesus once more.
Kwa hiyo tunaenda kumfuatilia kwa undani.
We are going to follow up about him deeply.
Tunaenda kumfuatilia Roho Mtakatifu kwa undani.
We are going to follow up about the Holy Spirit deeply.
Kwa sababu nikiongea kuhusu mambo yake leo, kama hujamfuatilia ukamjua,
Because when I speak about his matters today, if you have not followed him up and known him, he will not stay in you.
hayatakaa kwako. Utabaki kama ulivyokuwa unafikiria tu kwamba Roho Mtakatifu akija, tukisema tunaenda kumpokea ndani ya kanisa, watu wanaanza kunena tu kwa lugha, kunena kwa lugha.
You shall remain as you thought. That when the Holy Spirit comes by, we are going to receive in the church. People start speaking in tongues.
Hapo anasema tumemaliza.
And they say, we are finished.
Ndivyo ilivyokuwa siku ya Pentekoste.
That is when it happened in the Pentecost.
Hapana, Roho Mtakatifu sio kama siku ya Pentekoste.
No, the Holy Spirit is not as he was in the Pentecost.
Kuna siri nyingi ambazo zijui kama za Roho Mtakatifu,
There are many secrets you do not know about the Holy Spirit, which you must know today, which are not of Pentecost only.
ambazo lazima leo zijue, ambayo sio ya Pentekoste tu. Hata hivyo Pentekoste sio Roho Mtakatifu.
One of the Pentecost is not the Holy Spirit.
Pentekoste sio Roho Mtakatifu.
Pentecost is not the Holy Spirit.
Pentekoste ni tukio ambalo lilikuwa linafanyika kila mwaka katika Uyahudi. Hallelujah.
Pentecost is an event that was done every year by the Jews.
Hallelujah.
Amen.
Ambao ulikuwa unafanyika.
Which was being done.
Roho Mtakatifu alishuka tu kwa wanafunzi siku hiyo ya Pentekoste.
The Holy Spirit fell to the disciples at the day of Pentecost.
Kwa hiyo Pentekoste haihusishi Roho Mtakatifu, wala Roho Mtakatifu hahusiki na Pentekoste.
So Pentecost is not regarded with the Holy Spirit. And the Holy Spirit is not regarded with Pentecost.
Kwanza ni vitu viwili tofauti, hawaelewani kwanza, hawajuani.
They are two different things. They do not understand themselves.
Pentekoste ni Pentekoste, Roho Mtakatifu Roho Mtakatifu.
Pentecost is Pentecost, and the Holy Spirit is the Holy Spirit.
Kwa hiyo usiwaunganishe ukaunganisha.
So do not join them. Do not join them up.
Ndio maana mtu anapofika sehemu anataka aongee kuhusu Roho Mtakatifu, anaanza kuwaza Pentekoste.
That is when a person gets somewhere and they need to speak about the Holy Spirit, they start thinking about Pentecost.
Oh, kama siku ya Pentekoste. Naomba uelewe, hapana.
Listen, no.
Pentekoste ni Pentekoste.
Pentecost is Pentecost.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit is the Holy Spirit.
Kwa hiyo tunapoenda kumchambua ni lazima umtambue yeye kama yeye.
So when we are going to discuss him, you must know him as him. Do not join him with the celebration of the Jews.
Usimuunganishe na sherehe ya Kiyahudi, usimuunganishe na matukio ya Kiyahudi ya Pentekoste.
Do not join him with the events of Jews of Pentecost.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ni sasa kama leo akishuka hapa itakuwa ni kama siku ya Jumapili moto lao aliposhuka yeye Roho Mtakatifu.
It is today when he falls here, it shall be as a day in Sunday in Motola, when the Holy Spirit came by.
Amen.
Amen.
Wangapi wanasema nabii sasa tuzame kidogo tumtambue huyu Roho Mtakatifu ambaye Yesu alisema atakuja kwetu.
How many of you are saying, prophets, let us get deeper a little. Let us know the Holy Spirit, whom Jesus said he will come to us.
Hallelujah.
Amen.
Mwambie jirani yako, karibu moto lao.
Tell your neighbor, welcome to Christ Synagogue Ministries.
Tuzame kwenye mafundisho. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mwambie sisi ni wana wa Beroya wa leo.
Tell them we are children of Berea of today.
Tunazama kwenye maandiko.
We get deeper in the scripture.
Tunajifunza maandiko.
We learn about the scripture.
Tunalishwa katika maandiko.
We are fed with the scripture.
Hallelujah.
Amen.
Piga Yesu makofi ya radi.
Clap and shout for Jesus with thunder.
Roho Mtakatifu ni nani?
Who is the Holy Spirit?
Roho Mtakatifu ni nani?
Who is the Holy Spirit?
Ambaye Yesu alimtambulisha
Whom Jesus declared a few days before he had left.
siku chache kabla hajaondoka. Akasema mtafanya makubwa kuliko mimi.
He said he will do greater things than I.
Mtafanya maajabu kuliko mimi.
You will do wonderful things than I.
Mtaniomba Baba atafanya.
You shall ask and Father will do.
Mtaniomba mpata.
You will ask and you will get.
Mimi naenda kwa Baba.
I am going to the Father.
Nitamwomba Baba, atamleta msaidizi.
I shall ask the Father. He will bring a helper.
Huyu atakuja kwenu.
He will come to you.
Atakaa kwenu.
He will dwell in you.
Atakaa ndani mwenu.
He will stay in you.
Atakaa ndani mwenu.
He will live in you.
Punde kidogo naondoka.
At a little instance I will live.
ulimwengu hautaniona, lakini nyinyi mtaniona.
The world will no longer see me, but you will see me.
Nitakuwa hai na nyinyi mtakuwa hai.
I shall be alive, and so you will be.
Roho Mtakatifu ni nani?
Who is the Holy Spirit?
Roho Mtakatifu ni nani ambaye Yesu alimtambulisha?
Who is the Holy Spirit? Who Jesus declared.
Naomba uelewe,
I need you to understand.
mtambue kama mtu, nafsi inayojitegemea iliyo hai, nafsi inayojitegemea iliyo hai.
Know him as a person. A soul that depends on itself and is alive. A soul that depends on itself and is alive.
Yeye ni mtu kama ulivyo mtu.
He is a person as you are a person.
Ndio maana unapomtambulisha,
That is why when you introduce him,
unamtambulisha kama unavyomtambulisha mtu.
you introduce him as a person.
Unamtambulisha kama unavyomtambulisha mtu.
You introduce him as you introduce a person.
Hallelujah.
Praise Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Kwa sababu anayo hisia.
Because he has feelings.
Anayo hisia.
He has feelings.
Anaweza akachukia.
He can be angered.
Anaweza akafurahi.
He can be happy.
Anaweza akahuzunika.
He can be sorrowful.
Watu wanaweza wakamkosesha.
People may go wrong against him.
Watu wanaweza wakamvuruga, wakamhuzunisha, wakamkasirisha,
People may make him sorrowful. They may anger him.
wakamchukiza.
They may make him sad.
Huyo ndio Roho Mtakatifu.
He is the Holy Spirit.
Kama ulikuwa mjui, huyo ndio Roho Mtakatifu.
If you never knew of him, he is the Holy Spirit.
Kwa kutambua haya, hebu twende moja kwa moja kwenye maandiko.
By knowing this, let us go directly to the scripture.
Kumbuka nimesema ni unaweza kumtambua kama unavyojitambulisha au unavyomtambua mtu mwingine.
Remember I say it. You may acknowledge him as the way you acknowledge yourself, as you know another person.
Kama unavyomtambua mtu mwingine.
As you acknowledge another person.
Isaya 63 ule mstari wa 10.
Isaiah 63 verses 10.
Tutaenda kwa haraka haraka kwa mafungu mengi kidogo leo.
We are moving fast.
Isaya 63 mstari wa 10.
Isaiah 63 verses 10.
Lakini wakaasi wakamhuzunisha Roho yake Mtakatifu. Kwa hiyo akawageukia akawa adui, akapigana nao.
Yet they rebelled and grieved his Holy Spirit. So he turned and became their enemy, and he himself fought against them.
Lakini wakaasi wakamhuzunisha Roho yake Mtakatifu. Kwa hiyo akawageukia akawa adui, akapigana nao.
So he turned and became their enemy, and himself fought against them.
Roho Mtakatifu anaweza kahuzunishwa.
The Holy Spirit can be grieved.
Kumbuka tunagusa tabia zake.
Remember, we are touching about his behavior.
Huwezi kukaa na roho ndani mwako ambao hujui tabia zake,
You cannot stay with a spirit whose character you don't know, because you will go against him.
kwa sababu utamkosea, ataondoka kwa sababu mfahamu, hujui tabia zake.
He will leave because you do not know him. You do not know his behavior.
Ukiwa na mtu kwa mtu na hujui tabia yule mtu, utaishi naye?
When you're with a person and you do not know the behavior of a person, how can you live with them?
Hautaishi naye, kwa sababu hujui amekasirika, hujui umekosea nini.
You will not be able to, because you do not know if they are angered. You do not know what you have done wrong.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Anasema akamhuzunisha Roho yake Mtakatifu.
They grieved his Holy Spirit.
Unaona, Roho Mtakatifu anaweza kahuzunishwa.
You see, the Holy Spirit can be grieved.
Unaweza ukamhuzunisha Roho.
You may grieve the Holy Spirit.
Unaweza ukamhuzunisha Roho.
You may grieve the Spirit.
Na ukimhuzunisha, matokeo yake ni hayo, kwamba sasa unakuwa adui wa Mungu.
And when you grieve him, the results are those that now you are the enemy of God.
Mara nyingi ni vyema uangalie hili.
At many instances, it is good for you to see this.
Ukimhuzunisha Roho, unakuwa adui.
When you anger the Spirit, you are the enemy.
Biblia inasema akapigana nao.
The Bible says, and he fought against them.
Akapigana nao.
He fought against them.
Mara nyingi unapomhuzunisha Roho, unakuta mambo yako yanaharibika, kwa sababu unapigana naye sasa.
At many instances, when you grieve him, you find your things are ruined. Because you fight him now.
Unapigana na Mungu sasa.
You fight with God now.
Kwa sababu anapohuzunika Roho, hamna kinachofanyika kwako.
Because when the Spirit is grieved, there is nothing that is done with you.
Watu wengi wamemhuzunisha Roho Mtakatifu, mambo yao yanaharibika.
Many people have grieved the Holy Spirit, and their things are ruined.
Mambo yao yanaharibika.
Their things are ruined.
Unapoenda kinyume na kile ambacho Roho Mtakatifu anakifanya,
When you go against with what the Holy Spirit is doing, you grieve him.
unamhuzunisha. Na unapomhuzunisha, unavuruga utaratibu wa maisha yako, kwa sababu unaingia kwenye vita.
And when you grieve him, you destroy the system of your life because you get into a war.
Biblia ikasema akapigana nao kwa sababu akawa adui.
The Bible says, and he fought against them and became the enemy.
Unapomhuzunisha Roho Mtakatifu, unapomhuzunisha, automatically unakuwa adui wake.
When you grieve him, automatically, you become his enemy.
Unakuwa adui wake.
You become his enemy.
Ndio maana mimi na maisha yangu yote hamna ninachoogopa kama kumhuzunisha Roho Mtakatifu.
That is why I, in my entire life, there's nothing I'm afraid of than grieving the Holy Spirit.
Ninapoongea kuhusu kanisa, naongea kuhusu Roho Mtakatifu, kwa sababu kanisa ni Roho Mtakatifu pia.
When I speak about the church, I speak about the Holy Spirit because the church is the Holy Spirit too. When I grieve the Holy Spirit by fighting his church, I am becoming the enemy of the Holy Spirit automatically.
Ninapomhuzunisha Roho Mtakatifu kwa kupigana kanisa lake, ninakuwa adui wa Roho Mtakatifu automatically. Unapopigana watumishi wa Mungu, unakuwa adui wa Roho Mtakatifu automatically.
When you fight the ministers of God, you are the enemy of the Holy Spirit automatically.
Unapojadili Roho wa Mungu kupitia watumishi wake,
When you discuss the Spirit of God through his ministers, it is a great mistake.
ni kosa kubwa sana. Maana mimi sipendi kwenye maisha yangu kamwe uniletee neno kuhusu mtumishi.
That is why I do not love it in my life at all. For you to bring me a word about a minister.
Nakufukuza.
I will chase you away.
Nakwambia ondoko niache.
I tell you, leave me alone.
Kwa sababu sipendi nikamhuzunisha Roho.
Because I do not love to grieve the Spirit.
Nikamhuzunisha Roho.
To grieve the Spirit.
Kwa sababu anayetenda kazi kwenye kanisa kwa watumishi wa Mungu hao ni Roho Mtakatifu.
Because the one that works in a church with the ministers of God, you see, is the Holy Spirit.
Ndio maana leo watu wengi wamepata vifo ambavyo havina maana.
That is why people who have died meaningless death,
Vifo ambavyo sio vya wakati wake.
death which are not of their time, their businesses are ruined, their marriages have been broken,
Biashara zao zimeharibika. Ndoa zao zimevunjika. Watoto wamekaa na hawana baba, hawana mama.
the children have no father or mother,
Watoto wamekaa hawana amani ndani ya kwenye familia.
the children have no peace in the house because the parents grieved the Spirit.
Kwa sababu wazazi walimhuzunisha Roho. Wakawa adui wa Roho Mtakatifu.
They were the enemy of the Holy Spirit.
Wengine wamekuwa biashara zao zimeharibika, kazi zao zimeharibika, mambo yao yameharibika kwa sababu tu walimhuzunisha Roho, wakawa adui wa Roho, wakawa adui wa Roho Mtakatifu.
Others' businesses have been ruined. Their works have been ruined. Their things have been ruined because they grieved the Spirit. They were the enemy of the Spirit. They were the enemy of the Holy Spirit.
Wengine wamekuwa wanahangaika na maisha kwa sababu tu wamemhuzunisha Roho.
Others have been troubled with life because they grieved the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Mathayo 12 mstari wa 31.
Matthew 12 verses 31.
Najaribu kwenda kwa haraka ili angalau dakika hizi 20 niweze kukamilisha. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Mathayo 12 mstari wa 31.
Matthew 12 verses 31.
Biblia inasema hivi: kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho hawatasamehewa.
The Bible says this. And so I tell you, every sin and blasphemy will be forgiven men, but the blasphemy against the Holy Spirit will not be forgiven.
Kwamba unaweza ukakufuru chochote, ukaongea chochote ambacho ni kibaya, ukapiga magoti ukasema Mungu nisamehe, Mungu anakusamehe.
You may blaspheme a lot. You may speak anything that is bad. You may kneel down and say, God forgive me, and God will forgive you.
Lakini kumkufuru Roho Mtakatifu, kumkufuru Roho Mtakatifu, Biblia inasema kwamba hamna msamaha.
But blaspheming the Holy Spirit, blaspheming the Holy Spirit, the Bible says there is no forgiveness.
Yaani hilo hata utubu uende wapi, uende makanisa mangapi, uende kwa manabii wangapi, uende kwa wanani wangapi, Mungu anasema hamna msamaha.
Even if you repent and go where, and you go to how many churches, and you go to how many prophets, and you go to how many a lot, the Bible says there's no forgiveness.
We ni moto tu.
You are going to the fire.
Yaani we ni moto tu, huna namna nyingine.
You are just fire. You have no any other way.
Sio mimi, ni neno la Mungu tumesoma ule mstari wa 31, anasema hamna msamaha
Not I. It is the word of God we have read, verses 31. It says there is no forgiveness
kwa sababu ni Roho ambaye anatenda mambo yote,
because it is the Spirit that does all things.
anayetenda mambo yote.
That does all things.
Hata unapoomba ni maombi yanapitia kwake, kwa sababu yeye ndiye anayeombea, anatuombea sisi.
Even when you pray, the prayers pass through him because he is the one that prays for us.
Biblia inasema, nitakupa hilo fungu muda sio mrefu.
I will give you that scripture.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Na unapoona watumishi wanahubiri, kama sasa nahubiri kwako na kufundisha kuhusu Roho Mtakatifu, sio mimi Baraka, no, ni yeye Roho ndiye anayenifundisha, ndiye anayetamka kwako, ndiye anayenena kwako.
And when you see the ministers preaching, as now as I'm preaching to you, I am teaching you about the Holy Spirit. It is not I, Baraka. It is the Holy Spirit that teaches me. He is the one that's setting to you. He is the one that speaks to you.
Kwa hiyo unapomkufuru, Biblia inasema hamna msamaha.
So when you blaspheme him, the Bible says there is no forgiveness.
Hamna msamaha.
There is no forgiveness.
Tuendelee kwa haraka haraka.
Let us proceed first.
Matendo 7 mstari wa 51.
Acts 7 verses 51.
Matendo ya Mitume 7
Acts of Apostles 7.
ule mstari, Matendo ya Mitume 7 ule mstari wa 51.
Acts of Apostles 7 verses 51.
Enyi wenye shingo gumu, msiotairiwa mioyo wala masikio, siku zote mnapinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya, na nyinyi ni hivyo hivyo.
You stiff-necked people with uncircumcised hearts and ears, you are just like your fathers. You always resist the Holy Spirit.
Unaona, kama nafsi watu unaweza kumpinga.
You see, like a soul, people may go against him.
Unaweza kukuta unampinga Roho Mtakatifu.
You may find yourself resisting the Holy Spirit.
Na watu wengi wameanguka kwenye tatizo hilo.
And many people have that problem.
Kumbuka tunajadili yale niliyokuambia kuhusu tabia zake.
Remember, we are discussing his character.
Ukampinga.
You may resist him.
Ukampinga asifanye chochote kwako.
You may resist him from doing anything in you.
Ukampinga asiweze kuja kwako.
You may resist him from coming in you.
Kwa sababu unaweza ukampinga ndio.
Because you can resist him, yes.
Lakini unapompinga unazuia mibaraka yako.
But when you resist him, you restrict your blessings.
Kwa sababu hamna chochote cha Mungu kitakachokuja kwa mwanadamu.
Because there's nothing of God that will come to a man.
Hilo nikwambie leo ujue.
That let me tell you today so that you may know.
Hamna chochote cha Mungu kitakachokuja kwa mwanadamu baada ya Yesu kwenda mbinguni ambazo utakuja bila kupitia kwa Roho Mtakatifu.
There is nothing of God that will come to a man after Jesus going to heaven, which will come without passing through the Holy Spirit.
Amen.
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 Lazima kipite kwa Roho Mtakatifu.
It must pass through the Holy Spirit.
Lazima kipite kwa Roho Mtakatifu.
It must pass through the Holy Spirit.
Hallelujah.
Amen.
Twende kwa haraka haraka.
Let us move fast.
Fungua kitabu cha Waefeso 4.
Open the book of Ephesians 4.
Waefeso 4 ule mstari wa 30.
Ephesians 4, verses 30.
Waefeso 4 mstari wa 30.
Ephesians 4, verses 30.
Biblia inasema hivi: wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
The Bible says this. And do not grieve the Holy Spirit of God, with whom you were sealed for the day of redemption.
Msimuhuzunishe.
Do not grieve him.
Msimuhuzunishe.
Do not grieve him.
Kumbe unaweza pia kumhuzunisha.
So you may grieve him too.
Na wengi wamemhuzunisha Roho Mtakatifu kwa mambo wanaofanya, mambo wanaosema, wamemhuzunisha Roho Mtakatifu.
And many have grieved the Holy Spirit by the things they are doing, by the things they speak. They have grieved the Holy Spirit.
Unadhani kwamba unapambana na mtu.
You think you're hustling with a person.
Hiyo ndio tatizo.
That is the problem.
Hiyo ndio tatizo.
That is the problem.
Mimi nataka nipambane hiyo kanisa.
I need to fight with that church.
Naliondoa mimi.
I remove them.
Oh, wewe ndio utaondoka kabla hajaondoka.
You are the one that will leave before it leaves.
Oh, nalimaliza mimi.
I finish it.
Wewe ndio unawahi kaburini kabla hajaondoka.
You are the one who is going to be buried fast before them.
Oh, mimi nitamuondoa mtumishi.
I shall remove this minister.
Na muondoe mchungaji.
I will remove this pastor.
Na kisha namfunga.
I will make sure I will choose him.
Wewe ndio utaenda kaburini futi 6 kabla yeye hajaondoka.
You are the one who is going to be buried 6 feet before he has left.
Why am I talking about this?
Kwa nini ninaongea haya?
Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayefanya mambo yote.
Because the Holy Spirit is the one that does all.
Hallelujah.
Amen.
Unachoona chochote cha Mungu kinafanyika, kuanzia yule mwimbaji anayeimba kwenye kwaya na yule ambaye anatembea barabarani ni mwinjilisti, yule anayeenda nyumba kwa nyumba, anaenda mahospitalini kuomba, ni Roho Mtakatifu huyo ndiye anayempeleka, ndiye anayetekeleza kazi.
Whatever you see that is of God, it is done. From the singer that sings in a choir, and the one that works on the road is an evangelist, the one that goes house to house, at hospitals to pray. It is the Holy Spirit that takes them there, that does the work.
Unapompinga,
When you resist him,
unamhuzunisha, unamhuzunisha.
you grieve him. You grieve him.
Na unapomhuzunisha unaondolewa kwenye utaratibu wa mibaraka yako, unaondolewa kwenye utaratibu wa mafanikio yako, unajikuta wewe ndio unaanguka.
And when you grieve him, you are removed from the system of your blessings. You are removed from the system of your success. You find yourself falling.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kama unabarikiwa mpungie Yesu.
If you are blessed, work for Jesus.
Unapokea kidogo, tuendelee kidogo.
If you receive a little, let us proceed.
Twende kwenye kitabu cha Ibrania 10 ule mstari wa 29.
Let us move to the book of Hebrews 10, verses 29.
Waibrania 10 ule mstari wa 29.
Hebrews 10, verses 29.
Maandiko yanaongea haya.
The scripture says this.
Mwaonaje? Haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema.
How much more severely do you think a man deserves to be punished who has trampled the Son of God under his foot, who has treated an unholy thing, the blood of the covenant that sanctified him, and who has insulted the Spirit of grace?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Hapa tunaongea kuhusu management, uongozi,
We speak about management, the acting
utekelezaji unaofanyika ndani ya kanisa la Mungu.
that is being done in the church of God.
Tunamwona Yesu kama mfano.
We see Jesus as an example.
Waliompiga, waliomkanyaga, waliomvuruga, sio Yesu, ni Roho walimgusa.
Those who resisted him, those who stepped on him, those who destroyed him. No Jesus, it is the Spirit they touched.
Ni Roho walimgusa.
It is the Spirit they touched.
Ni Roho walimgusa.
It is the Spirit they touched.
Unapoenda kinyume na shughuli za ibada, unapoenda kinyume na imani ambayo kwa imekuweka katika utaratibu na mfumo, ni Roho ndio unaenda kinyume nayo.
When you go against with the works of the services, when you go against with the faith, the faith which has placed you there in the system, it is the Spirit you're going against with.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Tuingie zaidi kwenye tabia na za Roho Mtakatifu na tuweze kumfahamu zaidi.
Let us get deeper with the character of the Holy Spirit and let us know him more.
Amen. Kuna mmoja anataka kumfahamu zaidi, umuelewe zaidi kwa hilo.
Is there one who wants to understand him more?
Kumbuka anayo nia.
Remember, he has a will.
Roho Mtakatifu anayo nia.
The Holy Spirit has a will.
Mtu mmoja sema anayo nia.
Let somebody say he has a will.
Unaweza kusema nguvu anayo nia.
Can you say loudly, he has a will?
Sijasikia sauti ya mtu mmoja ambaye anampokea Roho Mtakatifu siku ya leo.
I have not heard a voice of a person receiving the Holy Spirit.
Sema anayo nia.
Say he has a will.
Anayo upendo.
He has love.
Ana mawasiliano.
He has communication.
Ana ushuhuda.
He has testimony.
Anafundisha.
He can teach.
Anatuombea.
He prays for us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kitabu cha Nehemia 9 mstari wa 20.
The book of Nehemiah 9 verses 20.
Nehemia 9 ule mstari wa 20.
Nehemiah 9 verses 20.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ukawapa na roho yako mwema ili kuwaelimisha, wala hukuwanyima mana vinywani mwao. Tena ukawapa maji kwa ajili ya kiu yao.
You gave your good spirit to instruct them.
You did not withhold your manna from their mouths, and you gave them water for their thirst.
Unaona, Roho Mtakatifu pia anafanya kazi ya kutuelimisha.
You see, the Holy Spirit does the work of educating us.
Anafanya kazi ya kutuelimisha.
He does the work of educating us.
Anakuelimisha.
He educates you.
Wewe ambao huna elimu yote ya kujua mambo muhimu,
You with no education to know what is important, when you welcome him in you, he educates you.
unapomkaribisha ndani mwako, anakuelimisha, anakufundisha, anakupa elimu, anakupa elimu.
He teaches you. He gives you education. He gives you education.
Ndio maana unapompokea Roho katika njia ya imani, na katika njia ya imani ile ukaamini kwamba Roho Mtakatifu ndiye mwelekezaji anapokuwepo kwangu, anakuelimisha.
So that when you receive the Holy Spirit in a way of faith, and in the way of faith, you believe that the Holy Spirit is the director. When he is in you, he educates you.
Unashangaa tu mtu mambo fulani unafanya, watu wanakushangaa.
You see you're doing some things and people are amazed.
Hivi huyu hajaenda shule, hajasoma ya mambo, huyu hajaenda chuo kikuu, lakini ya mambo ameyajuaje?
He has not gone to school. He has not studied about these things. This one has not gone to university. But how has he known of these things?
Ameyafahamuje?
How has he known of these things?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Unashangaa pale kazini watu wamepanga njama fulani, huyu tunamuondoa mwezi huu, tunamuondoa mwezi huu.
You are amazed at your workplace. People plan of certain things. Let us remove this person. We are going to remove him this month.
Wanapanga kila kitu, wewe haupo, lakini unashangaa mambo ambayo utasimama nayo ni elimu ya juu ya kuwapinga, na unashangaa wao wanaanguka, wanaondoka na aibu.
They plan of everything. You are not there, but you find yourself, the things you will stand with are great of education of going against them, and you find them falling. They live with shame.
Baadaye unajiuliza, haya niliyatoa wapi?
And later you ask yourself, how have I gotten this?
Sio wewe, ni Roho Mtakatifu anakuelimisha.
Not you. It is the Holy Spirit that educates you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Na furaha kuna mtu mmoja ataelimishwa siku ya leo.
I rejoice that there's a person who is going to be educated today.
Utaelimishwa kwa ajili ya biashara yako kuwa kubwa.
You shall be educated for your business to grow.
Utaelimishwa kwa ajili ya mafanikio yako kuonekana.
You shall be educated for your success to be seen.
Utaelimishwa kwa ajili ya ushindi wako.
You shall be educated for your victory.
Utaelimishwa kwa ajili ya mibaraka yako.
You shall be educated for your blessings.
Sijui, lakini naguswa moyoni mwangu kwamba kuna mtu mmoja anamsemesha siku ya leo ambaye amekuwa amekandamizwa muda mrefu, amepitia mapito muda mrefu.
I do not know, but I'm touched in my heart. That is the person I'm talking to today, who has been troubled for a long time, who has passed through tribulations for a long time.
Roho Mtakatifu atakuelimisha, atakwambia nini cha kufanya.
The Holy Spirit will educate you. He will tell you what to do.
Mpigie Yesu wetu makofi na vigelegele.
Clap and shout for our Jesus.
Yohana 15, Yohana 15 ule mstari wa 26.
John 15. John 15, verses 26.
Ule mstari wa 26.
Verses 26.
Lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia.
When the counselor comes, whom I will send to you from the Father, the Spirit of truth who goes out from the Father, he will testify about me.
Roho Mtakatifu pia ana jukumu la kushuhudia.
The Holy Spirit has a task of testifying.
Ana jukumu la kushuhudia.
He has a task of testifying.
Hujawahi kuona kitu fulani unataka kufanya, alafu kuna kitu kinashuhudia ndani mwako.
Haven't you known that you want to do something and something testifies in you?
Utafanikiwa, fanya tu.
You shall succeed, just do it.
Utafanikiwa, fanya tu.
You will succeed, that just do it.
Utafanikiwa, fanya tu.
You will succeed, just do it.
Baadaye unasema, mtu akwambia ulipata wapi ujasiri ule mpaka ukafanya hilo?
And you say, how did I get that strength till you did that?
Ni Roho Mtakatifu alikushuhudia.
It is the Holy Spirit that testified to you.
Haleluya.
Amen.
Anakushuhudia mpaka yale, anakuambia sikia, Mungu anaweza haya yote, usiogope, biashara itakuwa tena, kazi itaonekana tena.
Testify the great acts of God. He will tell you, listen, God is capable of all this. Do not be afraid. The business will grow. Your job will be seen.
Anaweza kushuhudia rohoni mwako au akushuhudia kupitia vinywa vya watumishi wake.
He may testify in your heart, or he may testify through the mouths of his ministers.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Sema anashuhudia, sema anashuhudia, sema atanishuhudia, atashuhudia kuhusu mema ili niweze kupata imani, niweze kufanikiwa.
Say he will testify. Say he testifies. Say he will testify to me. He will testify about good so that I may get faith and I may succeed.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Hallelujah.
Amen.
Kingine ambacho ni muhimu sana, kama ulikuwa hujui, Roho Mtakatifu anawasiliana, anaongea.
Another thing that is very important, if you never knew, the Holy Spirit communicates, he talks.
Anawasiliana, anaongea.
He communicates and he talks.
Kuna wakati anaingilia kati kabisa, anatoa mawasiliano.
There's a time where he intervenes and gives communications.
Kuna wakati anaingilia kati kabisa, anatoa mawasiliano.
There's a time when he intervenes and communicates completely.
Kabisa. Anatoa mawasiliano.
He gives communication.
Anatoa mawasiliano.
He gives communication
Kabisa.
completely.
Kabisa.
Completely.
Na anaweza akatoa mawasiliano kupitia mtu.
And he may give communications through a person.
Akakaa kwa mtu akatoa mawasiliano.
He may stay in a person and give communications.
Au ikibidi anakuja kwa mfumo wa mtu
Or if it is possible, he comes through a person to give communications.
kutoa mawasiliano. Anakuja kwa mfumo wa mtu kutoa mawasiliano.
He comes through a person to give communications.
Nakumbuka miaka fulani nilikuwa nakaa White Rose kule juu kabisa.
I remember at certain years, I was living in White Rose up above.
Nikawa nateremka kwa kanisani.
I was coming to church.
In fact nilikuwa nimechelewa kidogo.
I was a little late.
Nikakuta mti umeanguka kwenye ile njia.
I found a tree that has fallen on that road.
Kwa hiyo walikuwa wanakata ili barabara ipitike.
They were cutting it so that the road may be passable.
Sasa nikawa nimechanganyikiwa.
So I was confused.
Nasema nitafanyaje?
I'm saying, what am I going to do?
Nitafanyaje?
What am I going to do?
Na nakumbuka nilikuwa nimebeba na maji ya huduma.
I remember I carried water for ministration.
Kwa hiyo nilikuwa nakuja nayo, nimeshaombea.
So I was coming with it. I had prayed for it.
Sasa nawaza, akili yangu nawaza nifanyeje?
Now I think about what to do in my mind.
Nikasikia dirishani mtu ananigongea.
I hear somebody knocking at my window.
Nikawa kidogo na hasira, lakini nikasema nimsikilize.
I was angered, but I said, let me listen to him.
Akaniambia wewe hapo utapita.
He told me, you will not pass here.
Na akaniambia mtumishi wa Mungu hapo upiti.
He told me, Minister of God, you cannot pass here.
Sasa aliponiambia, sisi ukishanitaja tu cheo nilicho nacho, mtumishi wa Mungu nabii, siku zote nakuwa mpole.
When you just mention the status I have, Minister of God, prophets, because I know they know me.
Sasa najua mtu ananitambua. Hata kama kuna jambo ataniletea, anajua ataleta ndani ya jurisdiction ya kazi yangu.
Even if they bring something to me, they know they bring at the position of my work.
Ataleta ndani ya eneo la kazi yangu, hata toka nje ya kazi yangu.
They bring at the region of my work, not out of it.
Ameshasema kwamba mimi ni nabii, ni mtumishi wa Mungu.
They have said I'm a prophet, a minister of God.
Lazima ataongea mambo ya utumishi na mambo ya huduma.
They must speak things of ministry and what.
Kwa hiyo nikamsikiliza, akaniambia hapo utapita, naomba nikuelekeze, nikusaidie njia haraka sana uwahi kanisani.
So I listened to them and they said, you will not pass. Let me direct you. Let me help you a faster path for you to get to church.
Akaniambia naweza nikaingia? Nikamwambia sawa. Akaniambia ngoja nikuelekeze kwanza.
I told, let me direct you first.
Akaniambia rudi rudi, nikageuza gari akaingia.
I turned the car and he got in.
Njiani tukawa tunaongea mambo ya kawaida tu.
On the way, we were speaking about normal things. He told me, congratulations with the ministry.
Ananiambia hongera na huduma, namwambia asante. Unawahi, umechelewa? Nikamwambia ndio, kidogo nilikuwa namalizia maji, nimebeba huduma.
I was finishing up with the water, with the ministry.
Tukaongea ongea sana, akanielekeza vichochoro kweli, tukapita tukapita tukapita, tukatokezea hapo Mianzini.
We spoke. We passed and passed. We got to Mianzini.
Hapo Mianzini tukatokezea.
We got to Mianzini.
Akaniambia sasa mtumishi, hapo unaona njia, hapo utafika, lami iko mbele yako, utateremka utapata lami.
He told me, now minister, there you can see the way and you will get there. The tarmac road is before you. You can go forth.
Mimi hasa nirudi.
Let me go back.
Kaambia sasa sina shukuru, nikaona kama nimuulize mawili matatu na mtafuta kwenye kitu simuoni.
I told him, thank you. I wanted to ask him two or three things. I look for him at the chair and I did not see him.
Nikaishiwa nguvu kwanza, nikamshukuru Mungu.
I fell out of energy and I thanked God.
Nikaja hapa kanisani.
I got to church.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kazi ya Roho ni kuleta mawasiliano.
The work of the Spirit is to bring communications.
Pia ni kuleta mawasiliano pale ambapo hamna mawasiliano.
Is to bring communications where there is no communication.
Kuelekeza nini cha kufanya.
To direct what needs to be done.
Kuelekeza nini cha kufanya.
To direct what needs to be done.
Nakumbuka nikiwa mdogo,
I remember when I was young,
shule niliyomalizia form 4
the school I finished my Form 4 education, it is called Ikizu.
inaitwa Ikizu High School. Sasa nikawa nimekuja kwa ajili ya kufuata vitambulisho vyangu vingine
I came for my identities.
na certificate zangu
I mean my certificates.
ambayo sikuchukua, nadhani ilikuwa ni living school certificate, nilikuwa sikujachukua.
I didn't take my living school certificate, so I went for it.
Na sasa nikaa, baba amenipa nauli nirudi shuleni nikachukue.
Father gave me fare to go back to school and pick it up.
Kwa hiyo ilikuwa ni furaha kwangu kusafiri, unajua wanafunzi watoto.
So I was happy to travel, you know, the students, children.
Kwa hiyo nikarudi naenda shuleni sasa ni raia, sivai uniform.
So I went back, going to school now, a citizen not wearing uniform.
Kwa hiyo nikapata muda kuongea na wale naojua kidogo pale shuleni.
I got a chance to speak with those I knew.
Kasalimia walimu pale kidogo.
I greeted a few teachers there.
Nikachukua certificate yangu nikarudi.
I took my certificate and went back.
Sasa nikalala, nakumbuka maeneo ya hapo hapo
I slept close
kwenye mji hapo, maeneo hapo sehemu panaitwa Nyamswa, kwenye eneo ambapo tulikuwa tunasomea. Sio mbali sana Butiama na sio mbali sana Bunda.
to the town at an area where I was studying.
Sasa asubuhi nikawahi, kwa sababu mabasi yalikuwa yanakuwahi asubuhi sana.
In the morning, I got up early because the buses required you to be early.
Nikafika sehemu ambapo ni kituo ambapo nasubiria basi sasa,
I got to a place where was a station for me to wait for the bus.
ambapo sasa mabasi yanayotoka Mwanza nitachukua,
Where the buses from Mwanza were to pick me up.
nitapandia pale.
I was to board there.
Na tangia nikiwa mdogo kuna roho fulani ambayo ilikuwa ndani mwangu.
And since I was young, there's a spirit that was in me.
Marehemu baba yangu alikuwa anaisema mara nyingi.
My late father spoke of this at many instances.
Hata akiumia au chochote anasikia maumivu mguu, anasema Baraka njoo ushike mguu.
When he was hurt, he tells me, Baraka, come and touch my leg.
Na ushika hapa anasema sasa sasa maumivu yameisha, asante.
I touch it and he says, now the pain has vanished.
Anasema asante Yesu.
He says, thank you, Jesus.
Kuna karama ilikuwepo ndani mwangu ya uponyaji.
There's a power of healing that was in me.
Kwa hiyo Mungu alikuwa ananitumia kwa roho wake kwa namna moja au nyingine.
So God used me through his spirit in one way or another.
Sasa nimekaa
Now I was seated.
nikaagiza chai.
I ordered for tea.
Kidogo nasikia basi inafika.
I hear the bus coming.
Nikaacha ile chai.
I left the tea.
Nikasema naomba nilipe nikimbie nipande basi.
I said, let me pay and board the bus.
Namuona mzee mmoja pembeni mwangu amekaa.
I see an old man beside me seated, saying, my son, my child, the journey is not like that.
Kaambia, kijana wangu, mtoto wangu, safari haiendi hivyo. Kaa unywe chai.
Sit down and drink tea.
Sasa sisi ni watoto wa zamani tuliolelewa kutii wazee.
We were children who were directed to obey the old.
Rika yangu na rika ya watoto wa leo ni tofauti.
My age and the age of children of today is different.
Sisi tulifundishwa kwenye basi, akisimama mzee unasimama, yeye anakaa.
We were told when an old man stands, you are supposed to let him sit.
Leo watasema tumelipa tiketi wote.
Today they will say we have all paid.
Wazazi, jaribuni kuwafundisha watoto wenu, kwa sababu unapomheshimu mtu mkubwa unaishi maisha marefu.
Parents, try to teach your children. Because when you respect an elder, you live for long.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kwa hiyo tulifundishwa utii, kwamba mtu ambaye ni mkubwa kwako unamwita baba, hata kama sio mzazi wako bado unamwita baba.
We were taught to respect that when an elder, you call him father, even if it is not your parent, you just call him father.
Akibeba mzigo unatembea, nyi wanafunzi mnakimbia, mnamuomba baba, tunaomba tukubebee.
When they carry a luggage and you walk, you students, you run and ask for it. Father, please let us carry this for you.
Mnambebea, yeye anatembea.
You carry for him and he walks.
Ndivyo tulivyofundishwa.
That is how we were taught.
Kwa hiyo aliposema kaa, nikakaa, japo nilichukia kwa sababu hiyo basi ingenipeleka mpaka ninapoenda
So when he says sit, I sat. Though I was angered, because the bus would have taken me to where I'm going.
na muda ulikuwa unaisha.
And the time was ending.
Akaambia kunywa chai yako.
He told me, drink your tea.
Nikaipokea ile chai ya moto nikaendelea kunywa.
I received the hot tea,
Alafu yeye akaendelea na kunywa chai yake.
and he continued drinking his tea.
Nilichukia kidogo, nilikasirika kwa sababu hakuongea nyingine tena kwangu.
I was angered a little because he did not say anything.
Hakuongea jambo tena, alitulia tu.
He did not speak of anything. He was just sitting.
Haikukaa muda, basi nyingine ikaja.
I did not stay for long.
Kumbe zilikuwa
Another bus came.
zinapakana karibu.
They were following up each other.
Akaambia sasa panda hiyo uende.
He said, now board that and leave.
Panda hiyo uende mwanangu.
Board that and leave, my son.
Nikasema asante baba.
I say, thank you, Father.
Akasema na hiyo chai pia nitakulipia.
And the tea I will pay for you.
Nenda.
Go.
Nikapanda ile basi.
I boarded the bus.
Mbele hatujafika mwendo wa lisaa hivi, na
Before an hour ended,
kuna eneo ambapo kuna daraja kubwa sana panaitwa Kirumi.
there's a great bridge called Kirumi.
Tunakuta ile basi imepinduka
We found the bus that has fallen, and people have been laid there and they have died.
na watu wamelazwa pale nje, wengine wamekufa. Nikamkumbuka yule mzee kwamba alichoniambia kama nisingemtii huenda mimi pia ningekuwa nimelazwa hapo.
I remembered the old man, that what he told me, if I did not respect that, probably I would have been laid there too.
Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu kazi yake ni kuleta mawasiliano.
The work of the Holy Spirit is to bring communications.
Ukiwa naye kuna mawasiliano utapokea.
When you are with him, there's communications that you will receive.
Kuna baadhi ya maneno utakuwa unajisikia moyoni mwako unaambiwa.
There are words you will hear in your heart being told to you.
Unaambiwa hautabaki na roho maskini, kwa sababu ataondoa hiyo roho, atakwambia biashara yako haitateseka.
You will be what will be told to you. You will not be remain with the spirit of poverty, because he will remove the spirit and tell you, your business will not be troubled.
Hapana, kwa sababu atasimama kwa ajili ya biashara yako.
No. Because he will stand for your business.
Mtawasiliana, atakwambia leo biashara leo ifanye hivi.
You will communicate. He will tell you today, do your business this way.
Watu wanashangaa unaifanya unafanikiwa.
People are amazed you by the way you do it and you are successful.
Umepata wapi mawasiliano?
Where do you get the communications?
Ni yeye Roho atakupa mawasiliano.
It is the Holy Spirit that will give you the communications.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Miaka fulani natoka tena shuleni, tulikuwa tumefunga, na kama mnajua wanafunzi
A lot of years before I was coming out from school, and as you know, students,
tunakulaga hela ya usafiri unaopewaga,
we use the money for transport.
tunaitumiaga. Mimi nilitumia kweli ya nauli, baba alinipa nauli ya kurudi nikala.
We use it. My father gave me the fare and I used it.
Nakumbuka shuleni tulikuwa nakaa, driver wa lori ya shule,
I remember the driver of the school's bus.
mke wake alikuwa anapika vitumbua vitamu sana,
His wife cooked a good sweet and we went there to take it.
na tulikuwa tunaenda pale kuchukua, na na imani kabisa pale ndo nilimalizia nauli yangu, kwa sababu ndio nilikuwa naendaga kuchukua.
And I believe that is where I finished my fare.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Wakati ukafika, sijui nilikuwa na imani gani, wala sijui mpaka leo najiuliza,
A time came. I do not know what faith I had. Till today I ask myself.
lakini napokumbuka nilikuwa sina nauli.
But when I remember, I had no fare.
Nilichokuwa nacho ni kunitoa shuleni mpaka Bunda,
What I had is the money to take me from school to Bunda,
ambayo ilikuwa ni 200 wakati huo nauli.
which was 200 shillings at that time.
Ilikuwa nadhani 200 au 150.
I think 200 shillings or 150 shillings, which was the fare.
Nadhani 150 ilikuwa nauli. Sasa hiyo ndio nilikuwa nimebakiza.
That was the one I had.
Na nauli ya kunitoa pale mpaka nifikishe nyumbani kabisa,
And the fare from home, from the place to my home, was 3,000.
nadhani ilikuwa ni shilingi 3000 mwendo wa siku nzima.
A whole day trip.
Na hiyo sasa nilikuwa sina.
And I had no the amount of money.
Lakini nikapanda kwa imani asubuhi, na mabasi yale kuja kuchukua wanafunzi shuleni kwenda Bunda, na mimi nikaingia miongoni mwao nikaenda mpaka Bunda.
But I boarded with faith in the morning with the buses which came to two students from school to Bunda.
Nikafika.
I boarded amongst them and got to Bunda.
Sasa nikawa nazurura tu pale stand.
I started walking at the bus stand.
Akili yangu kaniambia niende kwenye duka, kwenye hoteli ya ndugu yetu moja ambapo dadangu ambaye alikuwa ameolewa pale.
My thoughts inquired me to go to the relative.
Walikuwa wana hoteli hapo Bunda, nilikuwa naifahamu ilipo.
They had a hotel in Bunda.
Na dada yangu alikuwa ameolewa na ile familia.
And my sister was married by that family.
Dada yangu ambaye sasa ni professor Arusha University hapa.
My sister, who is a professor at Arusha University,
Lakini wakati alikuwa ameolewa na hiyo familia. Kwa hiyo nikasema sasa, nikafika ile hoteli nikaona watu wote leo pale wale niliowajua hawapo pale.
she was married to that family. So I got to that hotel. I saw all people I know are not there.
Nilikuwa namjua yule mama
I knew a woman,
lakini sasa sikumuona.
but I never saw her.
Naona wafanyakazi. Sasa nikakaa pale, akaniambia tukuhudumie, nikasema ah.
I see the workers. They told me, should we serve you?
Nikaogopa kuwauliza, nikarudi stendi.
I was afraid of asking them. I got back to the bus stand.
Sasa nikaanza kuomba. Nilikuwa naamini sana maombi.
I started praying. I believed in prayer.
Nikaanza kuomba.
I started praying.
Nakumbuka nilikuwa naomba, namuuliza baba mmoja mwenye duka pale, tukajenga naye urafiki.
I remember I prayed, asking a man who has a shop there. We built a friendship.
Ananiambia mabasi yanakuja mchana kutoka ambaye atatoka mjini,
He said the buses are coming at the afternoon, which are from town.
yatafika hapa mchana.
They shall get here in the afternoon.
Namuuliza tena saa, nilikuwa sina saa. Imefika, ananiambia bado kama lisaa hivi ataanza kuingia.
For about an hour to come, they will start coming.
Nazunguka nyuma, napiga magoti naomba.
I
Begi nilikuwa nimewachia pale kwenye nini, nimevaa uniform zangu.
left my bag wearing my uniform.
Naomba na baba nipe nauli.
I pray saying, Father, give me fare.
Nifikishe nyumbani leo.
Take me home today so that I may see my parents today.
Nione wazazi wangu leo. Naomba, naomba.
I ask, I ask.
Naomba, naomba.
I ask, I ask.
Narudi tena pale nakaa.
I get back to sit.
Napiga story naye, namuuliza maswali ambayo mengine hata siyajui, namuuliza tu angalau anijibu.
I make stories, but I ask questions so that he may answer me.
Ili baadaye nikimuuliza kuhusu saa asichukie.
So that later on, when I ask him for time, he will not be angered.
Namwambia tena kuhusu saa, anasema sasa naanza.
Now I start.
Kidogo basi likaingia la kwanza.
The first bus entered.
Likafika stendi. Waabiria wanatoka, wanakimbia, wengine wanaenda, wanauza karanga, wanauza nini pale, mambo na mnavyojua stendi ya basi.
It got to the bus stand. You know how a bus stand operates.
Nikaenda pale kwenye basi na begi langu.
I go to the bus with my bag, saying, Father, give me fare to go to.
Nikasema Mungu nipe na mimi niende, nipe nauli niende, nipe nauli niende.
Give me fare to go to.
Basi ile likaondoka.
The bus left.
Basi ya pili, basi ya tatu.
The second bus. The third bus.
Yule mzee akaniambia basi inayokuja mwanangu ndio ya mwisho.
The man told me the last bus coming is the last.
Baada hapa hamna basi mpaka kesho.
After that, there's no bus till tomorrow.
Sasa nikarudi pale nikasema Mungu leo nataka nikusikie, nikuone.
Now I go there and say, God, today I need to hear you and I need to see you.
Kama kweli we ni Mungu wa baba yangu ambaye anafanya kazi hii ya kwako ya Injili, baba yangu Daudi Ogillo, naomba mimi ni mwanawe wa mwisho, nipe na mimi majibu yangu leo.
If truly you are the God of my father, who works the works of the gospel, my father David Ogillo, please, I'm his last child. Give me my answers too.
Nisema na mimi leo.
I said me to today.
Basi ikafika mwisho.
The last bus got there.
Nikasimama pale, abiria wakatoka, wakaanza kuingia abiria wengine wanakatiwa tiketi pale, wanaingia wanaingia.
I stood there. The passengers moved out. Others passengers started ticketing and getting in.
Nilianza kulia machozi.
I started crying with tears.
Nilijua sasa hapa huyu Mungu wa baba yangu hajanisikia.
I knew that now the God of my father has not heard me.
Ghafla naona baba moja na mke wake, ni watu wazima makamu.
At an instant, I see a man with his wife telling me, this is the child of Pastor David Ogillo.
Wakaambia huyu si mtoto wa Pastor Daudi Ogillo huyu. Wasema da, Mungu ni mwema.
God is good.
Wewe si mtoto wa Daudi? Akasema ndio.
I said, yes, I'm the son of David.
Unaenda wapi? Akasema naenda nyumbani.
I said, I'm going at home.
Sema ha, wewe ndio tunakutuma kwa binti wetu yuko nursing. Tunapokaa ni karibu na chuo cha nursing.
When we leave, it is close to a nursing school.
Kwamba tunakutuma kwa binti yetu yuko nursing school.
We are sending you to our daughter who is in a nursing school.
Tunakuomba umpelekee hii nauli.
We ask you to take this fare to her.
Anatakiwa aende shule, aende nyumbani.
She's supposed to go back home.
Kwa hiyo mpelekee hii nauli.
So take this fare to her.
Mimi sikuuliza binti anaitwa nani, wala ana jina lake nani, anaenda wapi.
I didn't ask the name of the child. Oh, what is her name? Where she's going.
Mimi nikaona napewa hela ambayo ni nauli ya kunifikisha nyumbani 4,000.
I saw that I was being given money, which is a bus fare to take me home, 4,000.
Mimi nikaichukua, nikawashukuru, nikarua kwenye basi, nikalipa, nikakaa.
I took it. I thanked them. I got to the bus. I paid and sat.
Naangalia dirishani, waangalie siwaoni. Mimi nikasema I don't care, hata wakienda mimi naenda.
I said, I do not care even if they leave. I am leaving.
Mungu wangu amenisikia.
My God has heard me.
Nikafika nyumbani usiku, nikakuta baba amekaa anafuatilia taarifa habari kama kawaida yake.
I got home at night. I found my father seated. He's following up news as he's always does.
Akaniambia umefika? Nikasema nimefika. Lakini nikamwambia ukweli kilichotokea kwangu.
I told him the truth of what had happened to me, because we are taught to say the truth in our family.
Sababu tulifundishwa kusema ukweli kwenye familia yetu. Ukweli tunasema ukweli, hatuogopi.
We say the truth and we are not afraid.
Ndivyo tulivyolelewa sisi kwenye familia.
That is how we have been raised in our family.
Kwa hiyo nikatamka yaliyotokea.
So I stated what had happened.
Baba akaniangalia akaniambia wakoje hao?
Father looked at me and said, how are they?
Nikamwambia mimi sikuangalia hata sura.
I said, I did not look at their faces.
Wakaniambia nimpelekee mtoto wao yuko nursing.
He said, what is the name of the child?
Akasema anaitwa nani? Hawakuniambia.
They didn't tell me.
Babangu ni mtu ambaye alikuwa anatumika sana na Roho Mtakatifu.
My father is a person who was very used by the Holy Spirit.
Alipokuwa ananioji maswali nadhani aligundua kitu.
When he was asking me, I think he noted something.
Akaambia alikupa shilingi ngapi?
He said, how much did he give you? I told him, tomorrow,
Nikamwambia, akaniambia kesho nakupa hiyo hela asubuhi.
I give you that money in the morning.
Nenda hospitalini.
Go to the hospital.
Simama kwenye geti hapo maeneo ya wanafunzi wa chuo.
Stand at the gate.
We stood.
Utamkuta huyu ambaye walikwambia,
You will find the one they have told you.
na umuulize ni wewe ambaye unasubiri nauli?
And ask, are you the one waiting for the fare?
Akisema ni yeye, mpatie.
If they say it's me, say, give it to them.
Nilienda kule asubuhi na mtoto wa babangu mdogo, tulikaa tukazurura tukarudi, tukazurura tukarudi, unajua vijana.
I got there at the morning with a child of my father.
Baadaye tukamkuta dada mmoja amesimama na begi
Later on, we saw a woman standing beside, crying.
analia machozi, hela yake imeibiwa asubuhi hiyo, hela yake imeibiwa asubuhi hiyo, na anatakiwa na shule ndio imefungwa, anaondoka.
Her money had been stolen in the morning. Her money had been stolen that morning. And the school had been closed and they are leaving.
Tukamuuliza, akataja kiasi kile kile, tukampa.
I asked, and she mentioned the same amount. We gave it to her.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Roho Mtakatifu anaachilia mawasiliano, anaachilia mawasiliano.
The Holy Spirit gives communication. He releases communications.
Matendo ya Mitume 13, Matendo ya Mitume 13 ule mstari wa 2.
Acts of Apostles 13. Acts of Apostles 13 verses 2.
Unabarikiwa?
Amen.
Unabarikiwa? Kama unabarikiwa, mpigie Yesu wangu makofi na vigelegele.
Amen. If you're blessed, clap and shout for my Jesus.
Matendo ya Mitume 13 mstari wa 2.
Acts of Apostles 13 verses 2.
Basi